Jina naitwa Alfonsina Winfried Wara. Katika Milele Series nimeigiza kama Minza. In short, Minza ni mtoto ambaye kwa kweli tabia zake hazifai jamani. Kwanza ni mtu mwenye tamaa, ana tamaa ya pesa. Yaani Minza ameigiza ni mtu ambaye anatamania mwanaume wa ndugu yake, rafiki yake ambao ametoka naye sehemu moja kwa sababu tu wa ule uwezo wa pesa ambao amekuwa nao.
Huyu mpuuzi ananichukuliaje mimi?
Lakini Minza ana mume wake, hampendi mume wake kwa sababu ya kipato kidogo. Kwa hiyo tunaona sio tabia nzuri kama mdada. Kwa hiyo kupitia hiyo tunaona jamani, Minza hapaswi kuigwa kwa tabia hiyo. Lakini pia Minza amecheza kama mtu ambaye hamsikilizi mama yake. Yaani mtu ambaye anamuona mama yake kama ni mtu wa lika lake. Licha tu lika lake, mtu yeyote unatakiwa umheshimu, awe mdogo awe mkubwa, unatakiwa umheshimu. Lakini kwa Minza haijawa hivyo, ipo tofauti. Kwa hiyo Minza ni mtu ambaye haheshimu mtu yoyote, hapaswi kuigwa jamani. Wapo wengi tu ambao wapo kama Minza, hawaheshimu waume zao, hawaheshimu boyfriend zao, hivyo yani kutokana tu na pesa. In short, kwenye uhusika wa Minza ninachokipenda ni vile tu namna ambavyo mamangu anavyonisikiliza na vile ambavyo mume wangu ananisikiliza. Japokuwa niko tofauti, yani ninachokifanya ni cha hovyo, lakini naona wananisikiliza. Kwenye hilo mimi napenda. Na ambacho sikipendi ni vile tu tabia zake Minza za kutokuwa na kuto kuheshimu wakubwa, kuto kumpenda mume wake kwa sababu ya kipato. Sijapenda kwa kweli. Yeah, napenda sababu ni mwanaume ambaye japokuwa na ujinga ujinga wote lokuwa nao, bado ananitekea, ananisikiliza hivyo. Katika uhusika wa Minza kama Minza, ambacho mtazamaji wangu unayenitazama hivi sasa, ninachokushauri ukichukue ni ile hali ya kujiamini, yaani kuwa na msimamo. Tunamwona pale Minza akipanga jambo lake lazima afanikiwe, hata kama akitokea mtu amemkatisha tamaa, mama yake anamkatisha tamaa, nani, hamsikilizi mtu. Yeye akipanga amepanga, lazima afanikiwe. Na kitu ambacho ninachoshauri jamani, usikichukue kama binti mwenzangu, msichana mwenzangu, mtu yoyote mtazamaji unayenitazama hivi sasa, ni ile tabia ya kupenda mwanaume mwenye pesa. Msamini huyo uliokuwa naye, kwa maana ndio chaguo lako. Kwani mwanzo ulikuwa hujamuona jamani kama hana pesa? Kwa nini ufuate mwingine mwenye pesa? So pende mpenzi wako. Kwa kweli jamani, ni kwenye movie tu, siwezi, yani siwezi kufanya hivyo kwenye maisha halisi. Minza wa Milele Series, tuko na wewe milele mpaka milele. Endelea kuifuatilia Milele Series kwa kujifunza mengi zaidi. Ninachoahidi watazamaji wangu ni kwamba waendelee kufuatilia Milele Series kwa ajili ya kuona mengi na mengi zaidi ambayo ninaenda kuyafanya. Mpango wangu wa kumpata mwanaume ninayempenda lazima.